Mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni, ama niseme na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo. Nami nikualike kwenye matangazo mubashara kabisa, matangazo ya papo. Ilikuwa ni siku ambayo ikisubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli. Waswahili wanasema leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Droo ya robo fainali, nani ambaye anakwenda kukutana nani hapa? Mbivu na mbichi zinakwenda kufahamika, lakini kama ambavyo imekuwa ada, unaweza ukadhani kama tunakwenda kinyume hivi, tunaanza na nusu fainali kabla ya kuja kutazama robo fainali. Bila shaka yote fainali ambaye anakwenda kucheza atakuwa anakwenda kujulikana. Mimi ni Hassan Ahmed, mtangazaji kinara ambaye nitakwenda kuongoza jopo hili la wachambuzi ambao wako hapa, lakini pia ninaye Baraka Kizuguto, mwakilishi kutokea shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, lakini pamoja naye nitakuwa tumeambatana nao sako kwa bako Said Maulid, lakini pia Boniphace Pawasa, tukiamini kabisa tunakwenda hatua baada ya hatua, nawe mtazamaji ambaye uko nyumbani ukifuatilia droo hii kwa umakini wa kutupwa. Lakini mbali na sisi wako pia wawakilishi wa vilabu mbalimbali vya ligi kuu ya NBC Premier League na wale wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki ama kwenda hatua ya robo fainali, lakini pia waandishi wa habari kutokea vyombo mbalimbali vya habari utapata nafasi ya kuwaona hapa, nao pia tutawapa nafasi ya kuuliza maswali, lakini pia kutoa maoni ya kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia kwa kusema karibu sana Baraka Kizuguto. Nadhani watazamaji wamekuwa na shauku kubwa na hamu ya kutaka kufahamu. Nimetanabahisha tu kwamba tunakwenda kwenye droo ya robo fainali, lakini tunaanzia kwenye nusu fainali. Swali kubwa ambalo watazamaji wanajiuliza, kwa nini robo fainali lakini tuanzie nusu fainali?
Ya, sahihi kabisa. Leo natakiwa tufanye draw mbili kwa maana hatua ya robo finali na nusu finali.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo robo finali, timu ambazo zimeingia robo finali zinafahamika tayari timu 8.
ndio.
Kwamba tuna Azam FC, tuna Simba Sports Club, Young Africans, Mtibwa Sugar, tuna Geita Gold, tuna Mbeya City, tuna Ihefu. Kwa hiyo zenyewe moja na Singida Big Stars timu ya 8.
Big Stars.
Kwa hiyo timu hizo zote 8 zinafahamika. Ila nusu finali hatujui nani katika hawa 8 atafuzu kwenda nusu finali. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kuchezesha draw ya nusu finali. Wale watakaopatana kwenye robo finali sasa watakutana huko juu, wakati huo hatujui nani atakuwa amefuzu au nani hajafuzu katika hatua hiyo.
Basi binadamu wameumbwa na kusahau. Tujikumbushe timu ambazo zimeingia kwenye hatua ya robo fainali, zenyewe ziko 8. Tutaanza kuzitazama timu 4 ambazo zimeingia kwenye hatua ya robo fainali. Geita Gold wa kwanza, lakini pia Singida Big Stars wakiwa wanaonekana, Azam Football Club na yenyewe pia wapo hapo, bila kusahau wanatamtam wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar. Hizi ni timu 4 ambazo zimeingia hatua ya robo fainali, lakini nyingine 4 ni Young Africans, bila kusahau Mbeya City, lakini pia Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, na Ihefu Sports Club wenyewe pia wanaonekana wakiwa wameingia kwenye hatua ya robo fainali. Baraka, tunao pia wachezesha draw wetu hapa.
Sahihi kabisa, tunaye Said Maulidi, anafahamika ni mchezaji ambaye amecheza katika level ya klabu kwa mafanikio makubwa, lakini pia akiwa ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na pia alifanikiwa kucheza mpira nje ya nchi ya Tanzania, lakini kama ambaye yuko naye pia Boniphace Pawasa, sifa zao zinafanana wote, wakiwakilisha vyema vilabu vyao, timu ya taifa, lakini pia wakicheza nje ya ardhi ya Tanzania.
Ndio. Tuwape ndio. Nje ya mipaka ya Tanzania. Pawasa. Wanasema ukikaa kimya sana kinywa kinaweza kikawa kinatoa harufu ambayo si nzuri sana. Watu wape nafasi na wao walao ya kuwa sabahi watazamaji nyumbani ambao wanafuatilia SMG.
Naam, naam.
Nina furaha bojobojo kuwa nawe mchana wa leo.
Naam. Nafikiri tupo hapa kwa ajili ya zoezi letu liweze kupita vizuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwamba kila kitu kiweze kwenda vizuri.
Boni, nimekoshwa na tabasamu lako tahanusi ambalo unaendelea kuliachia kwa watazamaji wetu. Karibu sana.
Asante. Mimi ninasema tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze tuweze kufanikisha jambo hili.
Basi sawa, nadhani kijiti sasa kinakuwa kwako moja kwa moja kuweza kuwapa mwongozo wa kile ambacho kinapaswa kufanzwa kabla ya kuendelea na zoezi lenyewe.
Sahihi kabisa, asante Ahmed. Kama ambavyo tunaona tuna poti takriban 6 kwa siku ya leo. Tuna poti namba 1 ina balls 4, tuna poti namba 2 ina balls 4, poti namba 3 ina balls 4, poti namba 4 ina balls 2, poti namba 5 ina balls 2, na hii poti namba 7 ile namba 7 yenyewe haina balls.
Haina balls.
Kwa hiyo draw ya kwanza tumesema tutakuwa na timu 4 ambazo zitafuzu kutoka katika hatua ya robo finali. Timu hizi 4 ndio zinatakiwa kucheza hatua ya nusu finali.
Na nusu finali.
Kwa hizo timu ndio zipo katika poti namba 3.
Sawa sawa.
Boni ameonyesha pale poti namba 3. Kwa mle ni zile timu 4 ambazo zitafuzu. Kwa sasa hatuzijui timu hizo. Ila michezo yetu ya robo finali ambayo itakuwa ni michezo minne, tutakuwa na mechi ya kwanza ni mechi namba 91.
Ndio.
Tutakuwa na mechi ya pili Itakuwa ni mechi namba 92.
Sawa sawa.
Tutakuwa na mechi ya tatu namba 93 na mechi ya nne ni namba 94.
93.
Kwa hiyo humo poti namba 3 ni mechi namba zimo, washindi wa ile michezo.
Sawa. Ndio.
Kwamba atakayeshinda mechi namba 91, 92, 93, 94 wapo katika poti namba 3. Ukija poti namba 4 umo pana X. Kwa maana ya kumtambua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa ugenini?
Kwa atakayekotwa wa kwanza kwenye poti namba 3, akishafahamika atakuwa ni X.
Sawa sawa.
Atakayecheza naye wa pili atakuwa ni Y. Kwa hiyo zoezi litakalofuata baada ya kujua mchezo nani na nani, Said Maulid atachukua poti namba 4 X, poti namba 5 Y, ataweka katika poti namba 7, atazungusha na kumtafuta nani atakuwa nyumbani.
Y. Atachanganya
Kwa hiyo hilo litakuwa ndo zoezi la kwanza la hatua ya nini? Ya nusu fainali.
nusu fainali
Kwa tutapata michezo miwili ya nusu fainali na baadaye tutapomaliza ndio tutarejea kwa ajili ya hatua ya nini? Ya robo fainali.
ya robo fainali. Nadhani tumeeleweka bila shaka.
Ya, na imani tumeeleweka na tuko sahihi kabisa. Kwa hiyo tukianza tutaanza na Pawasa poti namba 3, atatutafutia bori ya kwanza, atatuonyesha pale ni mechi namba ngapi, tutaitambua itakuwa ni X, atakoroga tena atatafuta ya pili, tutajua ni Y.
Sawa sawa. Ndio.
Maulidi atatusaidia kuweza kujua nani atakuwa nyumbani na nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa ugenini? Sawa. Nadhani tungeanza tu Boniphace Pawasa.
Winner match number 91. Mshindi mechi namba 91.
Mshindi ya kama ambavyo tulivyosema, ina maana mshindi wa mechi na robo finali ya kwanza namba 91 atakwenda kucheza na mshindi wa mechi namba ngapi hatujui.
91.
Kwa hiyo Boni atatuongoza kwenda kujua atacheza na nani.
Sawa sawa.
Winner match number 94.
Winner mechi namba 94. Kwa hiyo robo finali ya 4, au sio? Kwa hiyo mshindi wa robo finali ya kwanza atacheza na mshindi wa robo finali
Ya nne. Namba 91 kwa namba 94.
wa 94.
Yes.
Kwa hiyo sasa Maulidi anakwenda kututafutia nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa ugenini?
Kwa hiyo 91 ni X, 94 ni Y.
Ni Y.
Said Maulidi, chukua moja moja kwenye namba 4 na namba 5 utuchanganyie kule, au sio?
Kidogo, alafu nachukua moja, alafu nachukua hapo. Sawa?
Umo sahihi kabisa. Koroga kwanza bwana. Koroge, tafutie uwanja bwana. Nani atakuwa nyumbani katika mchezo huo na nani atakuwa ugenini?
Au labda nifumbe macho labda. Haya. Why?
Y. Kwa hiyo namba 94 atakuwa nyumbani kucheza na namba 91.
Y. Atakuwa nyumbani. Na moja.
Hiyo ni nusu finali ya kwanza. Sawa?
Ndio.
Pawasa, tupe iliyobakia tujue nani anakuwa X, nani anakuwa Y.
Nani anakuwa Y? Pazito kidogo hapo.
Sema watu watajua umuhimu wake baada ya robo finali.
Winner match number 93.
Mshindi wa mchezo namba robo finali ya tatu, kwa maana namba 93 atakuwa ni X, anacheza na huyo aliyebakia ambaye Pawasa atamfungua.
93.
Ni mshindi wa mchezo namba ngapi?
Winner match number 92.
Kwa hiyo 93 ni X, 92 ni Y.
Ni Y.
Kwa hiyo Maulidi anachukua tena ball mbili zile anazikoroga pamoja kujua nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa?
Maulidi, kusanya ball zetu kwenye poti moja hapo. 93 ni X, 92 ni Y.
92 Y.
Y. Kwa maana hiyo 92 atakuwa ni nyumbani kumkaribisha 93.
Na 93
Mpaka hapo na imani tuko sawa kwamba nusu fainali ya kwanza ni 94 dhidi ya 91 na ya pili ni 92 dhidi ya 93.
kwa 91. Sawa sawa. Dhidi ya 93.
Kwa hiyo hapo tumemaliza hatua ya nusu fainali. Ambacho tunakifanya ni Pawasa sasa anasogeza zile balls, bakuli zingine anabakia na bakuli mbili, tunaenda kwenye hatua ya robo fainali moja kwa moja.
Sawa sawa.
Kama ambavyo tumekumbushana kwamba baada ya kupata michezo miwili ya hatua ya nusu fainali tunakwenda kutafuta robo fainali, nani atacheza na nani.
Ndio.
Na hapa sasa tuna poti namba 1 na poti namba 2.
Namba 2.
Pawasa atakuwa anaokota poti namba 1 na Said Maulidi ataokota poti namba 2.
Namba 2.
Nitoe maelezo. Poti namba 1 ni timu ambazo zinakuwa seeded. Kwamba tunasema mfumo wetu wa draw tunakuwa na timu ambazo zinapata seeding kulingana na current standing ya ligi zetu ambazo zinavyokuwa. Kwa hiyo wale wanakuwa katika poti namba 1.
Sawa sawa.
Na poti namba 2 ni hao wengine ambao hawapo kwenye hiyo hadhi ya kupewa seeding.
Seeding.
Kwa ambacho kitafanyika, ikiokotwa poti namba 1, huyo ndo atakuwa home, atacheza nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo poti namba 2 atalazimika kusafiri kumfuata poti namba 1 katika hatua ya robo finali.
Na imani tuko sawa na mmeelewa. Kwa hiyo Boni atatafutia nani atakuwa home kwa maana mechi ya kwanza, Maulidi atatafutia mpinzani wa pili, kwa hiyo tutapata mechi zote nne na automatically zikikamilika hizo balls utajua moja kwa moja nani ataenda kukutana na nani kama akifanikiwa katika hatua itakayofuata.
Nawakumbusha tena watazamaji, tunakwenda kwenye draw ya hatua ya robo fainali, na hapa ninavyoona wawakilishi wa vilabu mioyo yao inadunda t t t. Nawaona hapa ndani. Nadhani tungeenda Boniface moja kwa moja kuona kile ambacho kinaendelea.
Kwa watakayokota ya kwanza hapo itakwenda kutafutia mchezo wa kwanza wa robo finali.
Wa kwanza wa robo fainali.
Yes. Boni nyanyua tusome wote.
Simba Sports Club, Dar es Salaam.
Simba Sports Club wakishinda hatua iliyopita kwa kumuondoa African Sports katika hatua ya 16 bora.
Ndio.
Yeye anakuwa ni wa kwanza, anakutana na nani? Saidi Maulidi atatafutia mpinzani wake,
Na tafsiri yake ni kwamba atakuwa yuko nyumbani
Yes, yes, yes.
atakuwa nyumbani.
Benjamin Mkapa. Toba.
Ihefu. Simba Sports Club atacheza dhidi ya Ihefu katika mchezo nambari 91. Pawasa.
Nimesikia hawa Ihefu sasa hivi ameanza kupewa jina kiboko ya vigogo.
Ya ligi ni nzuri, kwa hiyo timu zote ni nzuri, mpira umekuwa, kwa hiyo yeyote anaweza akafanya chochote. Pawasa, tutafutie mchezo unaofuata, utakuwa ni mchezo wa pili.
Ndio.
Tutafutie timu ya kwanza kutoka pot number 1.
Singida Big Stars, Singida.
Singida Big Stars kutoka Singida wakiwaondoa JKT Tanzania kwa bao 1-0 katika hatua 16.
Ndio.
Anakutana na nani? Na pale nyuma nilisahau kusema Ihefu walimuondoa Pan African katika hatua ya 16 bora.
Ndio.
Kwa hiyo Singida anakutana na nani? Saidi Maulidi atatusaidia kuweza kujua nani anacheza na nani.
Mbeya City.
Mbeya City wanakoma.
Kumwanya.
Mbeya City wakitoka kuwaondosha Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, watasafiri tena kuelekea Singida katika uwanja wa Liti kuwakabili Singida Big Stars katika mchezo nambari 92.
Ndio. Na mbili.
Tuko sawa sawa?
Tuko sawa sawa. Big Stars na Mbeya City.
Dar es Salaam Young African, Dar es Salaam.
Young African.
Young Africans bingwa watetezi ambao wakiwaondoa Tanzania Prisons katika hatua 16 bora watakuwa nyumbani kumkaribisha nani?
Ngoja tuangalie.
Saidi Maulidi ndio atatuongoza wanacheza dhidi ya nani?
Geita.
Geita Gold. Geita Gold wakiwaondosha Green Warriors katika hatua ya 16 bora watarudi tena jijini Dar es Salaam kuwakabili Young
Green Warriors.
Ngapi?
Africans katika mchezo namba 93.
Africans. Na tatu.
Na ya mwisho Pawasa kupata mchezo namba 94,
Azam FC Football Club.
Azam Football Club wakitoka katika hatua iliyopita kuwaondosha Mapinduzi, timu kutoka Mwanza, watakuwa nyumbani kumkaribisha nani?
Ngoja tuangalie.
Saidi Maulidi anatutajia timu ambayo itakabiliana na Azam katika hatua hiyo,
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 94. Mtibwa Sugar atasafiri kutoka Manungu kuwafuata Azam katika mchezo namba 94. Mchezo namba 93 tumesema Yanga atakaribisha
Geita.
Geita Gold.
Geita Gold.
Mchezo namba 92 utakuwa
Nadhani watatuletea hapa kwa faida ya watazamaji wetu wa nyumbani. Bila shaka timu zote zimeshajulikana nani ambaye anakwenda kucheza na nani, na tuanze kwa kuzitazama kwa pamoja. Naam, bila shaka kama ambavyo inaonekana Simba Sports Club, Mfalme wa Nyika na mnyama mkali wa mwituni, yeye dhidi ya Ihefu. Mechi hii Simba atakuwa nyumbani akimkaribisha Ihefu, mechi nambari 91. Lakini pia Singida Big Stars atakuwa nyumbani uwanja wa Liti wakiwaalika Mbeya City. Hii itakuwa ni mechi nambari 92. Mechi itapigwa uwanja wa Liti kule mkoani Singida. Young Africans wakiwaalika Geita Gold. Young Africans wakiwa nyumbani Dar es Salaam Na watawaalika Geita Gold ambao wanasafiri kutokea kule mkoani Geita. Wakati Azam Football Club wao wanawaalika Mtibwa Sugar wanatamtamu Manungu Turiani mkoani Morogoro. Azam FC watakuwa nyumbani uwanja wa Azam Complex. Bila shaka watazamaji wa nyumbani na wawakilishi wa vilabu wameshaona timu zinakwenda kukutana nani kwenye hatua ya robo fainali, na bila shaka yoyote kwenye nusu fainali itakuwa pia ishajulikana kwa maana ya mshindi nambari mchezo nambari 91 tumeshajua mapema kwamba atacheza na nambari 94.
Atacheza na 94,
Nadhani mwishoni kule watakuja kutuwekea kwamba mshindi namba ngapi na ngapi, labda pengine Kizuguto, kama kuna la ziada kabla ya kuendelea.
92 kwa 93, yes. Ya, nashukuru kama ambavyo tuliongea katika draw ya mwisho hapa hatua ya 32 na 16 bora kwamba tutakapofikia katika draw hii pia tutatangaza venue ya viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya hatua ya nusu fainali na fainali, ambao umekuwa ni utaratibu wetu wa kutangaza maeneo haya kwa ajili ya hatua hiyo.
16 bora ya viwanja ndio na fainali ndio
Kwa hiyo nusu fainali itachezwa katika mikoa miwili. Mkoa wa kwanza utakuwa wenyeji wa hatua ya nusu fainali ni mkoa wa Mtwara, kwa maana ya Nangwanda sijaona ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya hatua ya nusu fainali, na uwanja wa pili utakuwa ni Riti Stadium kutoka Singida.
sijaona
Hivyo ni viwanja viwili ambavyo vitatumika kwa ajili ya hatua ya nusu fainali, na uwanja wa fainali wenyewe utakuwa ni Mkwakwani Stadium jijini Tanga.
fainali
Kwa hiyo viwanja hivi vitatu vimepewa nafasi ya kuandaa hatua hizo, lakini angalizo linatolewa na kumbusho kwamba yoyote ambaye atakuwa hajatimiza yale mahitaji ambayo amepewa na kamati ya ukaguzi ya leseni na mambo masuala ya miundombinu yote, endapo hawatakizi, hatua hizi zitahamishwa katika maeneo hayo.
ndio ndio ndio
Kwa hiyo wamepewa wenyeji wa hatua hizo waendelee na maandalizi, na ndani ya muda wiki mbili tatu kamati hiyo itapita kujiridhisha hayo maandalizi yanakwendaje.
sawa sawa.
Kwa hiyo tumetangaza vituo, lakini vinaweza kubadilika kulingana na hali halisi ya maandalizi ambayo yanaendelea katika vituo hivyo. Lengo ni kuhakikisha tunawapa rai kwamba maandalizi yawe mazuri iweze kuandaa michezo hiyo, vinginevyo TFF kupitia kamati yake itafanya mabadiliko na kupanga sehemu zingine ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya hatua hizo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.